Huu ndio ujinga waliokuwa nao, ujinga wa kutotambua kwamba kile walichoiba ndicho kitakachowatia kitanzi. Ajira za serikali zilitolewa kibubusa. Mchezo huu ukawa ndiyo jadi yao, wakasahau ule ujadi wa zamani, ujadi uliotambua ujuzi, maarifa na taaluma ya mtu. Jadi yao sasa ikawa kufisidi pato la nchi na kufukarisha jamii. Ujadi huu ndio uliokuwa ukipigwa vita na watu wa matabaka ya chini, ujadi uliokuwa ukisambaratisha nchi na kuigawa katika makundi mawili hasimu, walionavyo na wasionavyo, walala heri na walala hoi. Naye Mangwasha aliyekuwa mhaziri wa Chifu Mshabaha alifanya kazi yake kwa moyo wa kujituma. Hakunung'unika pale kazi zilipomzidi, bali alitabasamu na kuchapa kazi. Matatizo ya nyumbani yalipomzonga hakukosa kufika kazini. Alidunduiza vijisenti vichache ambavyo alikuwa akipokea kama ujira wake, akaweza kuwasomesha wanawe. Kamwe hawa hawakulala njaa. Alifahamu pia kwamba fahari ya binadamu haitokani na kutoanguka, inatokana na kuinuka kila anapoanguka. Alielewa pia kwamba mtu asiye na tumaini hufikiria kuwa jua hutua asubuhi. Mtu kama huyo huyafumbia macho maisha, akaacha mawimbi yake ya mtose huku na huko, popote pale, ili mradi anaelea, hazami. Mangwasha hakutaka kuwa mmoja wa watu kama hao, hivyo akatia bidii kazini, akawa na tumaini. Alijua kwamba hakuna ndoto itakayotimia bila kujishughulisha. Wazazi wake daima walimkumbusha kuwa uzembe ni likizo ya wajinga. Johari za hekima alizopokea kutoka kwa wazazi zilimshajiisha, akatazamia kesho yenye heri. Aidha, alijua kwamba mwomba Mungu hachoki, akaamini kuwa siku moja nyota yake ingeng'aa maishani. Mangwasha aliungulika moyo alipokuwa akiwaona vijana hasa wa kiume wakijikusanya kwenye viambaza vya maduka. Hawakuwa na shughuli maalumu iliyowakutanisha pale ila kulisukuma gumzo tu. Wengi walikuwa wamemaliza shule kidato cha nne au darasa la nane, lakini kutokana na hali ngumu ya maisha ya wazazi wao, vijana hao hawakuendeleza elimu yao. Huo ukawa mwisho wao wa kubukua mabuku. Wengine walizurura tu katika baraste za mji wasijue wafanyalo. Vibaka nao walikuwa wakisubiri fujo au ghasia fulani zizuke mjini ili wapate nafasi ya kunyang'anya watu mali zao au kupora maduka. Mangwasha aliwaona pia wasichana wachanga na vitoto vyao migongoni. Hawa walipitapita kwenye barabara za mji, mikebe mikononi, wakiomba wapita njia. Alifahamu kwamba vitoto hivyo vilizaliwa na wazazi wa kiume ambao pengine hata hawajulikani, si kwamba hawana, wapo lakini hawaonekani. Katika maombi yake ya kila siku hakusahau kuwaombea vijana hawa. Alijawa na masikitiko alipowaza juu ya mustakabali wao katika maisha. Hawa watakuwa wanaume wenye kutunza jamii zao kweli? Vigori hawa watakuwa wanawake wa kuweza kutunza familia zao? Watategemewa na nani maishani? Hiki ndicho kizazi cha kesho au kizazi kilichopotea tayari? Maswali kama haya yalitawala akili yake kila alipokumbana nao. Waketwa walikuwa na kiongozi wao aliyejulikana kama Lonare. Kwa mara kadha Lonare alitaka achaguliwe ili kuchukua hatamu za uongozi wa nchi. Hata hivyo, uchaguzi ulipofika, matukio yasiyoeleweka yalijiri, akakosa kuchukua uongozi. Lonare alikuwa na kichwa baridi, shupavu katika kujadili masuala ya kisiasa na mkakamavu katika kushambulia maovu ya kijamii. Lonare alikuwa mrefu wa kimo wa kila na kila umwonapo alikuwa na tabasamu usoni. Tabasamu ni silaha kali, kwani huweza kuangamiza kusudio baya. Alizungumza kwa tuo, aliyapima mawazo yake kabla ya kutamka lolote. Kwa wale aliyotangamana nao hakukosa Kuwakumbusha kwamba haki huinua taifa. Lonare alimpa Mangwasha ushauri wa kumtia moyo. Aghalabu hakukosa kumkumbusha kuwasamehe waliomdhulumu hasa kazini. Akamwambia hakuna kitu kinachowaudhi kushinda hiki. Hii ndiyo maana Mangwasha alimtegemea Lonare kutokana na ushauri wake wa busara kila wakati. Lonare hakuwa mfanyikazi katika serikali ya Mtemi Lesulia, lakini alikuwa mfanyabiashara mashuhuri. Alisifika sana katika biashara ya usafiri. Mara nyingi alihangaishwa na polisi kwa makosa madogo madogo. Wakati mwingine magari yake ya usafiri yalizuiliwa katika vituo vya polisi bila makosa yoyote. Madereva wa Lonare nao hawakusazwa, walishikwa kwa makosa yasiyoeleweka, wakatozwa faini za kiajabu ajabu, wengine hata wakapokonywa leseni za kuendesha magari bila sababu maalumu. Siku haikupita bila tatizo kutokea kuhusu magari ya Lonare. Lonare alivumilia yote huku akiamini kwamba fanaka hutokea palipo na ari, bidii na nidhamu. Yalikuwa mazoea ya Lonare kupitia afisini mwa Chifu Mshabaha, si kwa sababu alimpenda chifu huyu, bali alimthamini sana Mangwasha kutokana na ujasiri wake. Mangwasha aliweza kusimama kidete mbele ya vikwazo vingi, akaitumikia jamaa yake. Kazini alidhalilishwa na chifu huyu, alimtumia kama tarishi, wakati mwingine kama topasi pia. Mshahara nao ni ule ule. Ilikuwa kazi ya kijungujiko tu. Hivyo Lonare alimpitia Mangwasha kazini kumshajiisha kufanya kazi kwa bidii na kutokuwa na ubaguzi. Lonare alifanya kila juhudi kuona kwamba watoto wa kike hasa kutoka katika jamii yake wamesoma. Yeye mwenyewe alizaa watoto watatu, binti moja na wavulana wawili. Wote aliwapa elimu sawa, hakubagua hata mmoja. Alipoona vitibi vya mtemi kutowaajiri Waketwa, aliamua kuwapeleka ng'ambo. Huko walisomea taaluma mbalimbali. Wawili walikwisha kukamilisha masomo yao, wakaamua kusalia huko kufanya kazi. Lombo aliyekuwa kitinda mimba wake alikuwa akisomea utabibu. Huyu alimwahidi babake angerejea nchini kusaidia watu wake hata kama hali za maisha zilikuwa ngumu. Mama yao alifariki walipokuwa wadogo, ikamlazimu Lonare kuwalea na kuwapa mapenzi ya wazazi wote wawili. Alimshukuru Mungu kwa kumkirimia kipato cha kuweza kuwalea kwa njia nzuri. Mtaa wa Majuu mjini Taria uliishi matajiri watajika wa nchi, wakwasi walioshiba ubinafsi na ubaguzi, miamba wenye vyeo na vyao. Tabaka hili lilijenga na lilijenga lilitenga na lilijitenga na wengine, likaishi katika mtaa wao, lilimiliki mabiashara na pato la nchi. Hili ndilo lililohusisha matajiri, wakuu wa serikali na wafanyabiashara shupavu. Kundi hili la mabwanyenye lilihujumu dhamana pamoja na hawala za serikali. Kwa vile uchumi wa nchi ulikuwa mikononi mwao, vyanzo na uongozi wa nchi pia zilikuwa mikononi mwao. Uchumi wa nchi ulikuwa ukisambaratika kwa kasi kutokana na uongozi mbaya wa Mtemi Lesulia. Lonare aliona jinsi rasilimali ya nchi ilivyokuwa ikifujwa na watu walioshabikia wizi, hivyo alitaka kubadili, hata kama ilimaanisha kukitia kichwa chake kinywani mwa simba. Alitaka kuliokoa jahazi lililokuwa likielekea mwambani kwa kasi, lakini angeliweza vipi kupambana na utandu wa mahasidi hao? Mtemi Lesulia na Sagilu walikuwa tutu kwa ufu. Isitoshe, wote walimchukia Lonare. Walijua kwamba alitaka kugombea kiti cha mtemi katika uchaguzi ujao, wakauhusudu umaarufu wake, hususan katika biashara. Walimpikia majungu, wakamfanyia hila ambazo Lonare alizipiku kutokana na busara yake. Walimpangia njama ili awe mfilisi, lakini vigwena vyao vikatimbuliwa na waliompenda Lonare. Walitumia magaidi kumkatizia maisha, lakini watu hawa wakamjia Lonare na kumwonyesha mamlaka ya pesa waliopewa kumwangamiza.